DW Habari za Ulimwengu.
Kwanza lakini ni habari kwa ufupi. Msomaji ni Babu Abdallah. Zelensky eleza utayari wa kufanya mazungumzo ya amani iwapo Urusi itaondoa wanajeshi wake nchini Ukraine. Taasisi ya SIPRI yasema vichwa zaidi vya nyuklia vinawekwa katika hali ya tahadhari. Na mahujaji 14 wafariki kutokana na joto kali nchini Saudi Arabia. Habari kamili. Bürgenstock. Viongozi wa dunia wameunga mkono uhuru wa Ukraine na umuhimu wa kufanyika mazungumzo na Urusi kwa lengo la kuvimaliza vita kati ya Ukraine na Urusi, ingawa wameacha maswali bila majibu ya lini na jinsi mazungumzo hayo yatakavyofanyika. Zaidi ya miaka miwili baada ya Urusi kuivamia Ukraine, viongozi wakuu kutoka zaidi ya nchi 90 duniani walikutana mwishoni mwa wiki katika eneo la mapumziko la Bürgenstock kwa mkutano wa siku mbili kwa ajili ya kutafuta suluhu ya mzozo mkubwa zaidi barani Ulaya tangu vita vikuu vya pili duniani. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amepongeza mafanikio ya kidiplomasia ya mkutano huo ambao Urusi haikualikwa. Kiongozi huyo amesema Ukraine iko tayari kufanya mazungumzo ya amani na Urusi hata kuanzia kesho iwapo Moscow itaondoa wanajeshi wake ndani ya ardhi ya Ukraine. Copenhagen. Taasisi ya kimataifa ya utafiti wa masuala ya amani na usalama SIPRI imesema leo kuwa mataifa yenye silaha za nyuklia yanaimarisha uwezo wa silaha zao za nyuklia katika muktadha wa migogoro inayoendelea duniani kote. Kulingana na ripoti mpya iliyochapishwa na taasisi ya SIPRI, idadi ya vichwa vya nyuklia vilivyowekwa katika hali ya tahadhari inaongezeka kwa kasi. Mkurugenzi wa taasisi hiyo ya kimataifa ya utafiti wa masuala ya amani na usalama, Dan Smith, ameeleza kuwa ongezeko la idadi ya vichwa vya nyuklia kunatia wasiwasi. Kadhalika, ripoti hiyo imesema idadi ya maendeleo ya silaha za nyuklia pia imeongezeka, huku mataifa yenye nguvu za silaha za nyuklia zikionekana kutumia nadharia ya kuyatisha mataifa mengine kutotumia silaha zao za nyuklia, la sivyo huenda zikashambuliwa iwapo zitafanya hivyo. Kati ya jumla ya vichwa vya nyuklia 12,121 vilivyoorodheshwa duniani kote mnamo mwezi Januari, karibu 9585 vilikuwa sehemu ya hifadhi ya kijeshi kwa ajili ya kutumika. Riyadh. Takriban mahujaji 14 kutoka Jordan wamefariki dunia kutokana na joto kali wakati wa ibada ya hija nchini Saudi Arabia. Wizara ya mambo ya nje ya Jordan imesema jana kuwa mahujaji wengine 17 hawajulikani walipo. Awali wizara hiyo ilithibitisha vifo vya mahujaji 6 raia wa Jordan baada ya kupatwa na kiharusi cha joto. Kwa sasa juhudi za kuwatafuta watu 17 waliopotea zinaendelea na kwamba mamlaka pia inaendelea na mchakato wa kuisafirisha miili ya waliokufa hadi Jordan ili kuizika. Ibada ya Hajj ilianza siku ya Ijumaa mjini Maka katikati ya wimbi la joto kali. Kwa kuzingatia viwango vya joto kupindukia nyuzi joto 40 katika kipimo cha Celsius, mamlaka nchini Saudi Arabia imewahimiza mahujaji kubeba miamvuli maalum kujikinga dhidi ya jua. Unaendelea kuisikiliza taarifa hii ya habari za ulimwengu inayokujia moja kwa moja kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW Bonn. Lilongwe. Watu wanne wamekufa na wengine 12 wamejeruhiwa baada ya gari lililokuwa kwenye msafara wa hayati makamu wa rais wa Malawi Kupoteza mwelekeo na kuwagonga waombolezaji katika kijiji cha Ntcheu katikati mwa nchi hiyo. Polisi imesema gari hilo lilikuwa sehemu ya msafara wa magari uliokuwa ukiusafirisha mwili wa hayati Saulos Chilima aliyefariki katika ajali ya ndege ya kijeshi wiki iliyopita. Gari hilo pamoja na magari mengine ya kijeshi yalikuwa yakielekea kijiji alichozaliwa Chilima, kilomita 180 kusini mwa mji mkuu Lilongwe, kwa ajili ya mazishi leo Jumatatu, ambayo imetangazwa kuwa siku ya mapumziko. Maelfu ya watu walijitokeza barabarani kuona jeneza la makamu huyu wa rais. Mashuhuda wameliambia shirika la habari la AFP kuwa gari hilo liliwagonga waombolezaji baada ya kupoteza mwelekeo. Islamabad. Utawala wa Taliban umetangaza nia yake ya kutuma wajumbe katika kongamano la Umoja wa Mataifa mjini Doha, Qatar, juu ya hali nchini Afghanistan. Msemaji mkuu wa Taliban Zabihullah Mujahid anaamini kuwa ushiriki wao katika kongamano hilo la siku mbili nchini Qatar kutasaidia Afghanistan linapokuja swala la misaada ya kibinadamu na uwekezaji. Kwa upande wake, msemaji wa wizara ya mambo ya nje wa Taliban Abdul Kahar Balkhi amesema kuwa utawala huo umekubali kushiriki kongamano hilo baada ya kuitazama ajenda na orodha ya watu watakaoshiriki mkutano huo. Beijing. Watu wapatao 36,000 wamehamishwa na kupelekwa sehemu salama kufuatia mafuriko yaliyosababishwa na mvua kubwa katika mkoa wa kusini mashariki mwa China wa Fujian. Shirika la habari la serikali limeripoti jana kuwa sehemu kubwa ya mkoa huo umeharibiwa na mvua kubwa na kuilazimisha mamlaka kutoa agizo la kuhamisha watu. Na hatimaye kandanda. Jude Bellingham ameifungia timu ya taifa ya England bao la kipekee na la ushindi katika mechi yao ya kwanza ya michuano ya Kombe la Mataifa ya Ulaya Euro 2024 dhidi ya Serbia mjini Gelsenkirchen. Bao la Bellingham liliwatuliza mashabiki wa England kunako dakika ya 13 ya mchezo baada ya kupokea pasi safi kutoka kwa Bukayo Saka. Kiungo huyo mwenye umri wa miaka 20 ambaye pia ameshinda kombe la ligi ya mabingwa barani Ulaya katika msimu wake wa kwanza akiwa na Real Madrid alicheza vizuri.